Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujawa mwanafamilia wa michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Baada ya kutamatika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba akishinda kibabe mabao 6-0 katika dimba la Benjamin Mkapa alipomkanda Jwaneng Galaxy bao 6-0. Kocha msaidizi wa Jwaneng Galaxy alilalamika kuwa waliwekewa sumu, lakini pia walifanyiwa vitendo ambavyo viliwatoa mchezoni na kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Hivyo Jwaneng Galaxy wamefikia maamuzi na kwenda kuishtaki klabu ya Simba kwa hicho walichokifanya, kuwawekea sumu wachezaji hadi ikafikia hatua wachezaji wakaumwa matumbo. Klabu ya Jwaneng Galaxy ya Botswana imeishtaki klabu ya Simba wakidai kuwa waliwekewa sumu kwenye chakula hotelini walipofikia. Wachezaji watano hawakuamka siku ya mechi kutokana na sumu, mpaka madaktari wakawasaidia. Waliibiwa mabegi yao, walikatazwa kukagua uwanja kabla ya mechi. Idadi kubwa ya watu waliangalia mazoezi yao ya kujiandaa na mchezo, walitupiwa machupa ya maji uwanjani na kadhalika. Hayo ni baadhi ya malalamiko walioyapeleka CAF, viongozi wa Jwaneng Galaxy wakishtaki klabu ya Simba kwa hayo walioyafanya, kushindwa kuwakataza kukagua uwanja kabla ya mechi, lakini pia kuwekewa sumu, mambo yaliyosababisha wao kupoteza mchezo huo kwa idadi kubwa ya mabao. Nini maoni yako kwa hiki ambacho Jwaneng Galaxy wamekifanya? Je, ni sahihi kwenda kuwashtaki klabu ya Simba au ni kuondoa ile aibu ya mabao 6-0 waliopata kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa weekend iliyopita? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usisite kusubscribe ili usipitwe yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea.